Nataka kuongea kuhusu msamaha. Kitabu cha Mathayo, Mathayo mlango wake wa 6. Mathayo mlango wa 6 ule mstari wake wa 14. Inasema hivi: kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Mstari wa 15. Bali msipowasamehe watu makosa yao, Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe ninyi. Haya ni maneno yaliyosemwa na Yesu mwenyewe, yaliyosemwa na Yesu habari ya msamaha. Tunaposema tunazungumzia kuhusu msamaha. Msamaha ni nini? Msamaha ni kuachilia. Msamaha ni uachilio. Msamaha ni kuachilia kitu ambacho ulikishikilia kwa sababu ya mtu ambaye amekukosea. Msamaha ni kuachilia. Na mtu anayeachilia ni kumaanisha kwamba kuna kitu kingine anatakana kupokea. Hebu acha nifanye demonstration hapa kidogo. Hebu njoo Isaac. Alafu wacha niite na yule ako serious sana. Hata watu wanaweza ogopa. Njoo wewe, yule ako serious zaidi. Kuja. Ako serious zaidi. Usiende chini. Okay. Sawa, simameni hapo. Sasa nisaidie kiti. Saidie kiti hapo. Pewe, mpatie. Hebu shikiwe hiyo kiti. Beba. Beba. Leta ingine. We beba hiyo kiti. Beba. Leta. Beba. Leta. Beba. Leta hiyo. Sasa hii ikikuja usiweke chini, nataka uzibebe bila kuweka chini. Wewe usimwekele, yeye abebe. Na abebe bila kuweka hiyo chini. Leta we, leta. Usibandikize pamoja, weka kando, weka pale. Sasa hivi atasimamaje? Na weka mbele yake, kwa sababu ya view ya kamera. Sasa nataka ubebe hizo bila kuweka chini na bila kupandikiza ndio ubebe. Tunafanya demonstration. Ala, shika hii. Chukua hii. Hebu songa pale karibu na yeye. Sasa nataka ubebe zile, usiweke hizo chini. Nataka ubebe zile. Leta zingine. Leta hata hizo za plastiki hizo. Weka zigizaga. Zigizaga. Unajua zigizaga? Zigizaga ni pale na hapa, pale na hapa. Yeah, usiweke pamoja. Zigizaga hivyo. Hiyo ndio zigizaga. Achia. Songa kidogo hivi hizo. Isaac, songa hivi. Songa karibu. Sasa nataka ubebe hizo. Alafu ubebe na hii. Uruhusi kuweka chini. Sasa unaweza?
Hauwezi.
Unaweza. Sasa hebu angalia huyu sasa, huyu ama hichi kiti kinasimamia yule mtu umebeba.
Hivyo viti vimesimamia wale watu wengine ambao sisi hatuwajui, lakini wako ndani ya moyo wako. Hawa ndio tunaowajua. Lakini kuna wale wako pale kando, wale wa last year, last year but one, wako pale. Hao wengine ni majirani, wengine ni brothers, sisters, ma cousins hao, wengine ni wafanyakazi wenzako. Sasa huyu anasimamia malaika, ametumwa akuletee baraka. Huyu amesimamia msamaha, unataka we pia kuna watu labda umewakosea, unataka wakusamehe. Sasa msamaha umeletwa ndio huu, upewe msamaha. Sasa hakuna vile utapewa msamaha kama hujasamehe. Huyu anasimamia mtu ambaye, kuna mtu kwenye maisha yako, watu hawafanani. Kuna watu unaweza kutana na wao usitamani kuwapoteza. Kuna watu unaweza kutana nao kwa njia moja ama nyingine, wakawa bridge kupeleka kwenye baraka yako, kawa bridge kupeleka kwenye heshima yako, kwenye viwango vingine. Kuna watu unaweza kutana nao kwenye maisha wakakuunganisha na vitu ambavyo hukuwahi fikiri ungevipata. Sasa ghafla binivu unaweza kuta ya kwamba mmepitana kwa maneno ama kwa mawazo. Sasa kabisa utataka msamaha, labda itakuwa kwamba umemkosea. Sasa unataka akusamehe. Ni ngumu vile atakusamehe kama hujasamehe wale wenye uko nao. Lazima usamehe. Yesu akasema hivi, sikiza media, kabla hujatoa sadaka yako kwa madhabahu, weka sadaka kando ya madhabahu, nenda ukatengeneze na ndugu yako. Nenda ukatengeneze na ndugu yako, alafu rudi ukuje utoe sadaka. Yesu akasema. Kwa hivyo inamaanisha kwamba neno msamaha ni ufunguo wa kila eneo ungetaka kufika. Ni ufunguo wa kila ofisi ambao ungetaka kuingia. Neno msamaha ni ufunguo kwenye kila ofisi ambayo ungetaka kuingia upate msaada. Kwenye ofisi ya amani, msamaha. Kwenye ofisi ya kupata kazi, msamaha. Kwenye ofisi ya upendo, msamaha. Ni ufunguo kila eneo. Si unaona? Ona vile anasweat. Paka ameweka nini? Ameweka chini. Bwana asifiwe. Yaani amechoka. Sasa ni kusema ya kwamba ili usamehe lazima uchoke na life ya kutokusamehe. Choka na life ya kutokusamehe. Choka na life ya kubeba watu kwa moyo. Sema amina. Sasa asante Roho Mtakatifu. Yesu akasema kwenye Mathayo 5:24 akasema, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha rudi utoe sadaka yako. Kwa hivyo wakati unatoa sadaka kwenye madhabahu na kuna watu umebeba moyoni, unachota maji na gunia. Wakati unatoa sadaka madhabahuni na kuna watu hampatani na wao, basi unachota maji na kichungi. Wakati unatoa sadaka madhabahuni, wakati unasaidia mayatima, unasaidia wajane, unasaidia maskini, unasaidia watoto wasiojiweza, na kuna watu ambao hauna amani na wao, hujawasamehe. Wengine kweli kabisa, mtu wa Mungu, ni watu wametukosea kabisa ile makusudi. Yaani unajua tu ni makusudi amefanya, lakini kulingana na kanuni ya Mungu anasema samehe. Bible inasema hivi, nisikize kwa makini. Inasema hivi, waraka wa Yohana inasema hivi, huwezi kusema unampenda Mungu wa mbinguni usiyemuona na haupendi unayemuona. Haiwezi. Biblia inasema ya kwamba ukiwa mtu wa aina hiyo, Biblia inasema ya kwamba wewe ni muuaji. Ikiwa unampenda Mungu na haupendi huyo mtu unayemuona, Haupendi dada yako, haupendi brother yako, haupendi sister yako, haupendi cousin yako, haupendi mamako mzazi, haupendi mama mkwe, haupendi baba mkwe, haupendi brother, haupendi cousin. Biblia inasema kwamba ni muuaji. Waraka wa Yohana. Waraka wa Yohana wa kwanza mlango wake ule wa 4 mstari wa 20 sema mstari wa 20. Hebu tuanzie pale 18, turudi nyuma kidogo. Mstari wa 18. Inasema katika pendo hamna hofu. Lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Hofu ni uoga. Hofu, kwa hivyo uoga, watu waoga. Wale mnaogopa hata kwenda kanisani kesha usiku. Okay, wacha niache hiyo. Inasema sisi twapendwa kwa sisi twapendwa kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. 20. Hapo ndio kuna pointi yangu sana. Inasema hivi: mtu akisema anampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni muongo, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Labda yangu ninasema hivyo, mtumishi wa Bwana. Hebu soma yako. Okay, hebu tusome.
Waraka wa Yohana mlango wa 4 mstari wa 20.
Okay, twende.
Nasema, mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona.
Usiende. Twende 21, sikia 21.
21.
Naam.
Na amri hii tumepewa na yeye, ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake. 22.
Imeisha. Hebu soma hiyo, soma, okay, soma 21 hiyo alafu twende.
Na amri hii tumepewa na yeye, ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake.
Sema amina. Uwezi sema unampenda Mungu na umpendi nani? Ndugu yako. Sasa hii ni wazi kabisa ya kwamba chanzo cha msamaha, sema chanzo cha msamaha ni upendo. Chanzo, yani sababu ya kusamehe mtu ni upendo. Sababu, chanzo cha msamaha ni upendo. Ukipenda mtu hautachoka kumsamehe. Ndio maana unakuta kwamba mama bwanake ni mlevi, mama halewi, wanaishi pamoja na amemzalia watoto. Unakuta mwanaume ni jambazi, mke si jambazi, hajaitoa siri ya bwanake kwamba ni jambazi, anaficha kwa sababu ya nini? Ya upendo. Sema amina. Chanzo cha msamaha ni upendo. Na pia chanzo cha kutokusamehe ni chuki. Chanzo cha kutokusamehe mtu ni chuki. Maana kinyume na upendo ni chuki. Kinyume na upendo ni chuki. Kinyume na upendo, wapendwa, ni chuki. Kinyume na upendo ni kutokujali. Kinyume na upendo ni kukosa huruma. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukisema ya kwamba umemsamehe fulani kile ambacho alikukosea, kilichotangulia pale ni upendo. Yaani upendo ndani yako ulikuwa mwingi sana, ukashinda makosa aliyofanya. Ukashinda makosa. Ndio unaona ya kwamba sisi nini kimefanya tumeokoka ni upendo. Kama si upendo, Mungu hangetusamehe. Ukisoma Yohana 3:16 inasema kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana pekee, kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Mungu hakumtuma mwana hukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Hebu mtumishi, tusomee yako tusikie nasema namna gani, alafu turudi pale kwa Yohana.
Yohana 3 mstari wa 16 unasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Msiende nyinyi. Yes. Yes.
17. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. 18. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Basi ndio pale umesikia kwamba wapendwa na tupendane pale kwa waraka wa Yohana. Yaani ina maana tafsiri yake ni kwamba tusameheane. Huwezi kunisamehe kama hujanipenda. Lakini maandiko yanasema ya kwamba nasema ya kwamba upendo hustiri wingi wa makosa. Yaani upendo kustiri ni kufunika. Upendo unafunika wingi wa makosa. Sasa makosa yakifunikwa automatically umenisamehe. Bwana asifiwe pastor. Bwana asifiwe. Sema amina. Haleluya. Asante. Sema amina. Ya kwamba Mungu hakumtuma Yesu tuhukumiwe, alimtuma Yesu tuokolewe. Na hii ni wazi kabisa ya kwamba wokovu ni wa watu wenye makosa. Wokovu ni wa watu ambao wako na ma weakness mingi, watu wako na dosari, watu ambao wanataka, watu wenye madhambi, Watu wenye dhambi, watu ambao hawana faida. Bwana asifiwe. Sema Baba, naomba unifundishe kupenda, maana upendo ni chanzo cha msamaha. Maana upendo ni sababu ya msamaha. Maana upendo ni sababu ya huruma. Sema amina. Sasa kwenye upendo kuna upendo wa mtu na rafiki yake, kuna upendo wa mtu na mke wake, kuna upendo wa mtu na shemeji, kuna upendo wa mtu na jirani, kuna upendo wa mtu na cousin, kuna upendo wa mtu na watoto wake, kuna upendo wa mtu na mume wake, kuna upendo wa mtu na mke wake, kuna upendo wa mtu na boss, kuna upendo wa mwanafunzi na mwalimu, kuna upendo wa mwalimu na mwanafunzi. Sema amina. Sasa kwenye upendo wa msamaha huo unaingia mahali popote pale. Upendo wa msamaha ni ule upendo wa agape. Yaani haupendi mtu kwa sababu anakupatia kitu fulani, hapana. Unampenda kwa sababu Mungu ni upendo. Unampenda kwa sababu asili ya Mungu ni upendo. Unampenda kwa sababu ni upendo tu ndio utafanya hata akikukosea hautachoka kumsamehe. Sema amina. Ebu tusomewe hiyo Methali 17:9.
Methali 17 mstari wa 9 unasema, afunikaye kosa hutafuta kupendwa, bali yeye akashifuye neno hutenga rafiki.
Rudia tena.
Mithali 17 mstari wa 9 unasema, afunikaye kosa hutafuta kupendwa, bali yeye akashifuye neno hutenga rafiki.
Unaona, anayefunika makosa anatafuta kupendwa. Hiyo ni tofauti na anayependa. Upendo hufunika nini? Yale makosa. Lakini kuna watu ambaye yani kuna kitu kimefanyika, angesema ukweli mwingine asaidike, anafunika ili afanye nini? Apendwe. Sijui kama nasaidia mtu kanisa la Bwana. Bwana asifiwe. Naona watu wametulia nzini kama mnawaza. Sasa angalia vile Isaac tu, afu turudi pale, alafu turudi, alafu tutarudi hapo kwa Petero. Ebu turudi pale. Angalia. Sasa alikuwa ameweka chini, hivyo ni ile ambayo yani unakumbuka ile makosa ulikosewa, baadaye unayaacha. Mke wa Karanjo unasema nimeachana nayo.
Hata hivyo inanifanya niwe na kipindi kigumu sana katika uwepo wa Mungu. Kidogo ukikaa idle, ile mawazo inafanya nini? Inarudi. Yaani hivi. Yaani anaweza nifanyie hivi. Na saa hiyo ndio malaika anakuja. Hebu nyosha mkono. Sasa malaika amekuja, kuna kitu naombea. Dota, malaika ananyosha nini? Unaangalia Joab, malaika amenyosha mkono. Yaani muujiza umefika mlangoni. Yaani simu zimepigwa za miujiza. Lakini unashindwa nini kwa angani jamani? Nini imehappen? Hii kazi ilikuwa imeiva. Hii kazi kamshahara ni kazuri. Baba, katika jina la Yesu, nango hiyo roho inakamata ambayo inafanya hiyo simu nilipigiwa imekuwa na delay na kuondoa angani. Bwana, ulijibu maombi ya Danieli ya siku 21. Unaona itoshi, unamwambia Bwana, ulimtoa Danieli kwa tundu la simba. Bwana, huyu simba nitoe. Malaika anasema simba ametokea wapi sasa? Naangalia Joab. Simu zimepigwa Joab. Hiyo dili ni ya 300,000, milioni 2, milioni 5. Hata umeshafanya budget tayari ya kwamba hiyo pesa ikiingia, unaona hapa Amota mgonga 100,000, haizota mgonga. Hapa unaona Amo hatutamhamisha nyumba naisha, hata kompyuta nataka Amos amepata. Isaac naye unaona sasa ile microphone nzuri ya studio utamgonga, utamnunulia hiyo. Ushapiga mahesabu tayari, unaona apostoli sasa mara hii nitachukua miezi 6 mizima hata lipa uba hiyo nitalipa, hakuna siku analipa. Umepiga mahesabu, lakini malaika akija pa anaona hapa kuna Kamau, kuna Onyango, kuna Mogaka hapa, hapa kuna Mwakio, wote umewabeba kwa moyo. Anasimama hapo. Yaani huyu ni ile mtu amekuahidi contract fulani, amekuahidi kazi fulani, amekuahidi muujiza fulani. Alafu uko kwa akili yake kabisa, hata anapanga kupiga simu, lakini akiangalia hivi anasema wacha nitapiga, wacha nitapiga, wacha nitapiga, nitapiga. Na muda unafanya nini? Ukiweka chini, hebu weka. Unaweka, alafu ukishaweka ondoa, weka kando kabisa. Kisha kando, kisha kando tu pa, weka kando kabisa, amewapeleka mbali kabisa. Alafu njoo. Ondoa kabisa. Ona vile unaondoa cameraman, yes, angalia hivyo. Ondoa mashemeji kwa moyo wako, wapende, ondoa wifi, wapende, ondoa huyo caretaker. Kwanza alikutusi vibaya sana kana kwamba nawalipiaga rent. Na pesa yako ya rent na nalipa nayo mshahara, alafu anakuletea. Imagine ukigoma kulipa rent kazi yake imeisha. Maana mwenye nyumba atamwambia nitakulipa nini na wapangaji wajalipa. Ondoa kabisa. Sasa baada ya kuondoa, angalia, pokea. Pokea. Alafu mpatie high five. Mpatie high five. Haya, muhagi. Salimiana Bwana kama wanaume. Yes. Namna hiyo. Leo kuna watu wanakutanishwa na miujiza yao katika jina la Bwana. Kuna watu wanakutanishwa na kazi yao katika jina la Yesu. Sema amina. Hivyo ndivyo watu wamebeba. Umebeba mchumba aliyekuacha, umebeba msichana aliyekuacha, umebeba mwanaume aliyekuzalisha akakuacha. Weka yeye kando, songa mbele katika jina la Bwana. Inuka kung'uta mavumbi, enda mbele. Sema haleluya. Sema haleluya. Nataka kusema ya kwamba huyo ndiye mchawi mkubwa ambaye anapangua mipango yako. Leo nataka kumwambia Mungu, nipe moyo wa msamaha. Niumbie moyo wa msamaha. Daudi akamwambia Mungu hivi, usielekeze moyo wangu kunako mabaya. Asielekeze moyo wake mahali kuna nini? Kuna mabaya. Ina maana aelekeze moyo wake mahali kuna mema. Hebu sikiza Petero vile ninasema, alafu tutaenda hapo kwa Ayubu. Si Ayubu, ni Daudi alisema, si Ayubu. Daudi alisema kwenye Zaburi maneno hayo. Hebu tusome hiyo Petero wa kwanza 4:8.
Haya, nipatie high five mkienda, na wewe usiende bure. Usiende bure. Huwezi fanya hii inaweza kukufanya kuwa bilionea. Usiende bure. Kaketi. Na inaweza kufanya kuwa bilionea katika jina la Yesu. Kaketi. Leo nakwambia mixer leo itamuona leo. Leo mixer itamuona. Hizo button zitakuwa zinahepa mkono wake. Zitasukuma kusukuma leo. Tusomee mtumishi wa Mungu, tusomee hiyo Petero wa kwanza 4:8.
Petero wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 8 unasema, zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana.
Hapo tu mahali kuna koma kabla tufike pale kwa full stop. Yaani kuwa na juhudi. Hii inamaanisha kwamba lazima utie bidii kutafuta msamaha. Kwenye kusamehe lazima utie bidii. Maana muwe na juhudi katika kupendana. Juhudi ni bidii. Lazima utie bidii ya kutafuta upendo. Lazima utie bidii ya kutafuta neema ya msamaha, roho ya kusamehe. Lazima utie bidii. Muweni na juhudi. Zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana. Lazima, yani ili tupendane lazima tutie bidii. Waimbaji, ili mpendane dota lazima mtie. Upendo utakuja pesa. Upendo, upendo, hapana, bidii. Neno bidii ni kumaanisha kwamba hapo kuna kitu cha kufanywa. Unaona, kuna vitu ambavyo vitalazimu vifanye, vile vita attract nini? Upendo. Unanielewa? Kama ni media team, wacha niwageukie. Kuna vitu lazima mfanye nini? Mfanye. Vile vitafanya nini? Vita attract nini? Upendo. Unanielewa? Kama ni kwenye ofisi, lazima kuna vitu nataka na kufanya. Kuna vitu ambavyo unahitaji kuvifanya, si mara moja. Neno juhudi, neno bidii, bidii si kitu cha mara moja, ni kitu cha kila wakati, ni kitu cha mara nyingi. Yaani hauhesabu ni mara ngapi umepuuza maneno ya watu yale wanaleta, hauhesabu ni mara ngapi umemsamehe. Ndio maana Petero alijaribu kumwambia, ni kama alikuwa anamchallenge Yesu, anamwambia lakini Bwana, mtu anikosee mara ngapi alafu ndio nimsamehe? Ni anikosee mara ngapi ndio nimsamehe? Yesu akamwambia mara ngapi? 7, hata kama ni 7 mara 70. Hata kama ni 7 mara 70. 7 mara 70 hiyo ni ngapi? 490. Sasa kuna mtu anaweza kukosea mara 490. Yesu akasema hivyo. Kwa hivyo juhudi lazima, yani lazima uweke bidii. Kama ni kusaidia, tunasaidia kwa bidii. Kama ni maombi ataleta huo upendo, tunaomba kwa bidii. Kama ni kuimba, tunaimba kwa bidii. Kama ni kusoma neno, tunasoma kwa bidii. Kama ni kufunga, tunafunga kwa bidii. Kama ni kunyamaza, kuna vitu vingine wakati mwingine inabidi unyamaze, si kwamba ati hauna majibu uko nayo, lakini unajaribu kulinda nini? Upendo. Unajaribu kulinda chuki isiongezeke. Unaona hii ni kijibu itazaa kitu kingine, wacha ninyamaze. Kunyamaza si kuwa ni ujinga, lakini ni hekima. Sema ni hekima. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu malizia mtumishi wa Mungu. Tumalizie hiyo Petero, tumalizie hapo. Sijui kama kuna mtu anabarikiwa lakini.
Zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano husitiri wingi wa dhambi.
Asante. Unaona, yani bidii yako ya kupenda itafunika makosa. Sema itafunika makosa. Wingi wa upendo usitiri nini? Usitiri wingi wa dhambi. Inastiri dhambi, inasitiri chuki. Hebu turudie, wacha turudie pale kwanza alafu tukuje hapo. Turudie hapo. Hebu rudi hapo. Hebu soma.
Zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana.
Naam.
Kwa sababu upendano husitiri wingi wa dhambi.
Aha. Leo ninakuombea upendo uongezeke ndani, ufunike kila aina udhaifu ambao unatokelezea katika jamii katika jina la Yesu. Hebu tusome hiyo 9. Soma mtumishi wa Bwana mstari wa 9.
Mkaribishane ninyi kwa ninyi pasipo kunungunika.
Asante. Kwa hivyo unaona ya kwamba ukiona mtu anakaribisha wageni, chanzo ni nini? Upendo. Huwezi karibisha watu kama hujawapenda. Huwezi. Ukiona hata ndani ya kanisa unaona ya kwamba unaalika jirani anakuja nawe kanisani, amekubali upendo wako, amekubali upendo unaompenda nao, kwa sababu kuna wengine tunawapenda lakini hawapendeki. Unaona? Kwa hivyo hata ukimkaribisha atakudanganya tu, lakini hataenda. Na kukaribisha mtu kanisani hakumaanisha kwamba lazima uwe mshirika wao. Anaweza kukaribisha tu siku moja uende ubarikiwe. Anahisi ya kwamba vitu fulani unapitia ukikanyaga pale madhabahuni Mungu amemalizana navyo. Ukikanyaga pale kanisani Mungu ametatua. Sema amina. Kwa hivyo nini kinafanya tunakaribisha watu? Ni upendo. Sema upendo. Ukiona sometime ndani ya kanisa watu wana mikutano, alafu nakuta kwamba wengine wanasema labda kuna wageni watalala kwa hoteli na kuna wengine tunaweza wastili kwa manyumba zetu. Na mtu anasema mimi nitachukua wageni wawili, mimi nitachukua wageni mmoja. Chanzo chake ni upendo. Huyo mtu amependa hawa wageni. Huyo mtu amependa huo mkutano, amependa hiyo neema ambayo imealikwa kwenye huo mkutano. Kwa hivyo anahisi ya kwamba kwa njia hiyo ya kukaribisha wageni basi ametimiza neno la Mungu. Na ukumbuke kwamba maandiko yanasema ya kwamba kwa njia ya kukaribisha wageni tunakaribisha malaika bila kujua. Yaani unapokaribisha wageni nyumbani unakaribisha malaika bila kujua. Lakini chanzo, sema chanzo. Sema chanzo ni Mungu, maana asili ya Mungu ni upendo. Chanzo, sema chanzo ni Mungu. Naomba Mungu awe chanzo cha suluhisho wa mahitaji ulionayo, awe chanzo cha majibu ya maombi yako. Mungu awe chanzo cha msamaha wako, awe chanzo cha upendo wako. Sema haleluya. Mke wa Karanja, isingelikuwa upendo ndio ulikuwa umegraduate hauna kazi, sidhani kama ungekubali Karanja akakuoa. Wasichana wa sasa angesema hivi, nipate kazi kwanza, ninunulie mamangu dera, ninunulie mamangu suti, ninunulie mamangu pikipiki, nijengee mamangu ndio nitaolewa. Lakini ndoa sio kujengea baba na mama, ndoa ni upendo. Sema upendo. Ndoa ni nini? Niko na rafiki yangu mmoja askari, ako kule Western, Ketidot. Nilibahatika kwa neema ya Mungu nikafika nyumbani kwake, nimefika ofisini kwake kule Kitale. Aliniambia akioa walikuwa nalalia mabox, walikuwa nalala chini kwa box, na ameoa wanalala kwa box. Lakini sasa jamaa aliyeoa analala kwa box, leo anapigiwa nini? Saluti na mke wake. Alafu ndio ujue ya kwamba kuna nguvu kwenye upendo, nguvu ambayo imeshinda nguvu ya Kenya Power ya stima, imeshinda nguvu ya sola za kampuni zote. Huyu rafiki yangu ni koplo, koplo mzima anaishi kwa nyumba ya nyasi. Anaishi nyumba ya nyasi. Lakini angalia, mimi nimemjua tayari kama ni askari, lakini alikuwa hajaokoka. Baada ya kuokoka ndio ujue nguvu ya upendo vile iko na nguvu. Koplo anaishi kwa nyumba ya nyasi ya rumu ngapi? 2, sitting room na bedroom. Nyasi. Koplo anayepigiwa saluti kwa kambi. Lakini baada ya kuokoka, nguvu ya upendo ilimtoa kwa nyumba ya nyasi, akajenga nyumba ya mabati, nyumba ya permanent, nyumba ya heshima, nyumba yenye rumu za kutosha mpaka na za wageni. Maana Asili moja ya upendo ni kwamba upendo haujui kuaibisha. Upendo unajua kuheshimisha. Asili ya pili ya upendo ni kwamba upendo haujui kwenda kinyume na mtu ambaye upendo umemkubali. Kwa hivyo kuishi kwa nyumba ya nyasi ni roho ya aibu. Hiyo ni roho ya aibu. Sasa huyu mtu anafanya kazi ya serikali, mtu mkubwa, lakini anaishi kwa nyumba ya nyasi. Kwa sababu ya nini? Kuna mtu mwenye wivu, mwenye chuki, amekamata pesa yake. Yaani koplo anashindwa kujenga nyumba ya mabati, anaishi nyumba ya nyasi. Hata labda pengine ananiocha, ama labda mke wake ananiocha, ama pengine watoto wake. Lakini vile aliokoka tu pa, upendo ukaanza kazi yake. Upendo ukageuza historia. Upendo ukageuza sura ya boma. Mungu wa mbinguni akukumbuke katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu wa mbinguni akumbuke familia yako katika damu ya mwana kondoo. Na utuma upendo unapoenda kuachilia watu, na utuma upendo wa Mungu, upendo wa agape. Ninautuma kwa ndoa yako, na utuma kwa biashara, na utuma kwa watoto wako. Sema haleluya. Mtu wa Mungu, kubali kusamehe. Sema amina. Msamaha ni kukubali mabadiliko. Msamaha ni kukubali mabadiliko. Kusamehe ni kumaanisha kwamba umebadilika, we si yule wa zamani, we ni mtu mwingine wa tofauti. Umebadilishwa. Na huwezi badilishwa kama haujakubali kubadilika. Lazima ukubali. Yesu akasema, tazama ninabisha mlango wa moyo, ninabisha mlangoni. Kama mtu atakubali na afungue, mimi nitaingia. Na nikiingia tutakuja na baba yangu, tutakaa na yeye, tutakula naye, tutembee na yeye. Yesu akasema. Nataka kusema ya kwamba usitembee na watu moyoni, tembea na Mungu moyoni. Akasema nabisha. Hebu sikiza hiyo maandiko. Ufunuo Yohana 3:20.
Ufunuo mlango wa 3 mstari wa 20 unasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami.
Aha. Yes.
21. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi.
Asante. Mwenye ameshinda jaribu la kushindwa kufungua nini mlango. Mwenye ameshinda roho ya kutosamehe. Mwenye ameshinda roho ya kubeba watu. Ukishinda amesema atakupa kiti, atakupea. Kwa hivyo kuna vitu sometime tunapewa si kwa sababu umeombewa, kwa sababu umesamehe. Kuna baraka Mungu anakupatia si kwa sababu umetabiriwa, kwa sababu umesamehe. Kuna muujiza Mungu anafanya si kwa sababu umefunga na kuomba, kwa sababu umesamehe. Kuna uponyaji unaweza pokea si kwa sababu umeombewa kupona, kwa sababu umesamehe. Maana chanzo kikubwa sana cha magonjwa mengine ni kutokusamehe. Uongo ama kweli? Vidonda vya tumbo ni kutokusamehe. Depression kutokusamehe. Kunusu bleed. Unabeba watu kwa kichwa mpaka damu zinamwagika na mapua. Maana kwa sababu wamejaa, wanatafuta mahali pa kutoka, wanakosa. Inabidi wanatoka na mapua. Sasa makosa ni kwamba watoki, ni damu yako inatoka na wanabaki ndani ya moyo. Leo naomba watoke, damu yako isitoke na mapua. Nimekataa damu yako itatoka na mapua. Watu watoke kwa moyo wako, waache damu yako katika jina la Bwana. Hata watu wa Msalaba Mwekundu wanatakaga damu, pastor.
Sasa watu wanamwaga damu na mapua na watu Red Cross wanataka nini? Wanataka damu, alafu watu wanamwaga damu na mapua. Leo ninazuia umwagikaji wa damu ya mapua. Kuna magonjwa mengine ya macho, miwani ya 20,000, 30,000. Watu wengine si vitu vingine amebeba mpaka wengine wanapitia kwa macho, mishipa ya macho inaleta shida. Maana hulali, unakesha, umebeba, yani uchungu umejaa, unalala kama umebeba, kichwa kimejaa. Hiyo haihitaji masaji kwenda kwa kinyozi ukamasajiwe, please. Inahitaji usamehe watu. Hiyo hatuite watu wa masaji wote Kenya nzima, Tanzania, East Africa wa kumasaji. Hiyo haitatoka, unahitaji tu kusamehe. Sema amina. Asante Roho Mtakatifu. Akasema, yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi kama mimi nilivyoshinda. Oh, hey, hey. Yaani utapewa nafasi Joab. Kuna nafasi zingine hata si kwamba mimi yani si lazima niombe. Yaani ukisamehe tu hivi Mungu anaziandaa. Yaani kuna nafasi ambazo Mungu huwa anaandaa kwa sababu huyu mtu ana moyo wa msamaha. Akikuweka nafasi fulani, hiyo nafasi inahitaji watu wenye roho ya msamaha. Akikupatia baraka fulani, inahitaji watu wenye moyo wa msamaha. Mwingine akipewa hatawezana na, inataka watu wa msamaha. Ndio unaona askari wa traffic huwezi mpeleke kwenda kupigana na ile shababu, utakuwa umekosea sana. Yeye anajua tu weka kando hivyo. Alafu mambo ya kichaka ina wenyewe. Lakini si bado ni askari. Yeah. Sema amina. Asante Roho Mtakatifu. Kuna watu unatafuta kuolewa, Unatafuta mtoto, eh? Kumbuka maneno uliongea wakati mimba ilitoka. Si kama unayakumbuka. Kumbuka vitu uliongea ile siku yenye uliachwa na hiyo mchumba. Kumbuka ulisema hakuna haja ya kuolewa. Hakuna haja ya kuolewa, mimi nitazaa tu mtoto wangu nile. Wanaume ni wale wale tu, hawaelewekagi. Si wanaume hawaeleweki. Wewe umezaliwa na mwanaume, ulizaliwa na mwanaume, mama na baba, ulizaliwa na mwanaume. Kwa hivyo huyo ni shetani alitumia yule mtu ili ulani maisha yako. Unahitaji kujisamehe. Kuna watu wanahitaji kujisamehe wenyewe. Lazima ujisamehe. Lazima urudi kwa Mungu, tubu wewe mwenyewe. Jisamehe, jifunze kujisamehe. Kujisamehe ni kukiri mambo ulifanya. Kujisamehe ni kutubu kile uliongea. Kumbuka vitu uliongea ile siku mshahara wako ulichelewa. Kumbuka siku uliongea ile pesa ulikopesha hukulipwa. Kumbuka. Kumbuka vitu uliongea wakati pesa yako ilichelewa kazini kulipwa. Maneno uliongea yanaweza kufanya upitie. Okay, asante. Asante. Mungu akubariki sana. Hicho ndicho Mungu alitaka watu leo sikie. Hebu weka mkono kichwani, sema Bwana, leo najisamehe mwenyewe. Nimegundua ya kwamba kinywa changu kimesababisha, kinywa changu kimechangia, akili yangu imechangia, moyo wangu umechangia nipitie haya. Leo ninatubu. Mimi ni mwanadamu, usichoke kunisamehe. Mungu, usinirudi kwa hasira, nirudi kwa upendo na kwa upole, katika jina la Yesu. Amen. Unahitaji kujisamehe. Kuna kusamehewa na kuna kujisamehe na kuna kusamehe. Narudia, kuna kusamehewa, kuna kujisamehe na kuna kusamehe. Msamaha ya aina tatu hiyo. Kwa hivyo Mungu akusaidie. Naomba tu jiite kamkutano katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Jiite kamkutano wewe, maana kila mwanadamu ako na kamati kwa kichwa yake. Uko na kamati. Ndio maana hata sasa kwa ibada kamati imekaka kwambia leo utamuocha apostle ndio utamsikiliza mpaka malize. Na mchana Mahali umeenda, kamati ilikwambia utafika hapo. Hata nguo yenye umevaa leo ni kamati iliamua asubuhi ukitoka nyumbani. Kesho mahali utaenda, nguo utavaa na rangi zake, kamati yako ndiyo itaamua. Kwa kila mtu kuna kamati kwa kichwa yake. Hata kwenye uchumba, nikimchumbia Pastor Agnes, kuna kamati ilisema huyu akikupita wewe usijaribu, usipitwe na huyu. Na akasema niko tayari, hata bila viatu tutaenda. Hata bila viatu tutaenda. Utanunulia viatu kule mbele mbele. Haleluya. Amina. Kamati ndio nimfuate, kamati ilikaa ikasema huyu asikupite. Huyu asikupite. Huyu mwenye shingo ndefu kama twiga, huyu asikupite. Nikasema twiga kidogo. Unajua twiga anakulaga vitu vya juu juu. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu wa mbinguni akusaidie. Samee watu. Najua mengine ni mazito sana. Hata wakati mwingine unaweza kaa unafikiri unatokwa na machozi. Nataka kusema ya kwamba kwenye uchungu mwingi hapo ndipo kuna kuwaga na vitu vya kiungu vikubwa. Maandiko yanasema ya kwamba Bwana hutoa vitu vizuri ndani ya vitu vibaya. Kwa hivi ina maana kwenye uchungu kuna neema spesheli ambayo haipatikani mahali pasipo na uchungu. Kuna baraka zinapatikana mahali ungezipata kwingine. Kuna kibali ambacho ungekipata kwingine. Ni kusema ya kwamba Mungu hutoa asali ndani ya dustbin. Kwa dustbin anatoa asali. Ndio ukiangalia wale watumishi wazuri, wale kwenye maandiko, wale baba zetu wa imani, hakuna mtu ako na historia nzuri. Kila mtu ana historia mbaya. Angalia Musa, anachimba kaburi mwenyewe anazika. Ushawahi wapi wewe? Ushawahi wapi? Yaani mtu anaua, anachimba kaburi, anazika. Ushaona wapi? Hakuna. Ona Paulo, Stefano anauawa, ameshikilia nguo za watu anamuua. Ambia vijana fanyeni kazi. Gonga kabisa, kanajifanya kana hubiri hubiri hapa, gonga. Maandiko yanasema hivyo. Stefano akiuawa, waliomuua Paulo alikuwa na nguo zao akiwa anaitwa Sauli. Watu walikuwa kanisani kwa ibada, wakisikia Sauli ameonekana baraka, ibada zimeisha. Si volume mnapunguza, ibada imeishia hapo. Ni mguu niponye. Kulikuwa na crusade, msikie Sauli atakuwa area, crusade inaahirishwa. Sasa mtazika ama mtaombea watu wokovu? Lakini huyu ndiye mtume ambaye amefikia mataifa. Ni mtume ambaye vitambara vyake vinaponya wagonjwa. Mtume ambaye alikaa ndani ya bahari siku 14 bila kukula, bila kukunywa. Mashua imepasuka, merikebu imepasuka, vitu zimebaki mbao. Ako ndani ya watu anawaambia hakuna mtu atakufa, hata unywele wa mtu hautapotea. Angalia Musa, kigugumizi, ha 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 ha, ame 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 ha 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 ha, ameme ameme ame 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 amesema Mungu atakuja. Kigugumizi, mtu wa Mungu. Lakini Mungu akasemaje? Mimi ndiye nafanya watu kuwa mabubu. Kitabu cha Kutoka mlango wa 4 utasikia Mungu anasema mimi ndiye nafanya watu kuwa mabubu na mimi ndiye nafanya watu wanaongea. Lakini ukienda hospitali watakwambia ulimi, watakwambia, lakini Bible inasema Mungu anafanya watu wanakuwa na nini? Wanakuwa mabubu. Hii ina maana kwamba mabubu kupona ni jambo la kawaida. Ni kumwambia aliyowafanya sasa waongee. Waongee. Lakini ukienda hospitali, sayansi itakwambia ulimi. Sayansi itakwambia oh, alipozaliwa oh, hakunyonya vizuri. Oh, alipozaliwa oh, alikuwa na problem. Oh, alikuwa nusu kilo. Oh, hakufikisha miezi. Ndio maana ubongo ni mzito. Sikiza Kutoka. Ninamalizia hiyo. Kutoka 4:11. Mtumishi wa Bwana tusomee.
Kutoka mlango wa 4 mstari wa 11 unasema, Bwana akamwambia, ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu?
4:11, yes. Kinywa cha mwanadamu.
Au ni nani afanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi, au mwenye kuona au kuwa kipofu?
Asante. Ni nani? Ni nani? Kwa hivyo hata kama shetani atafanya mtu awe bubu, ni Mungu ameruhusu. Ni Mungu ameruhusu. Kwa nini? Mpigie Ayubu simu utamuuliza, atakwambia. Kila apostle anakuambia ni ukweli. Mungu aliruhusu shetani aende kwa Ayubu. Mtu akiwa kiziwi ama bubu, hata kama ni pepo ameingia, Mungu ameruhusu pepo aingie. Ya, kama vile aliruhusu kwa Ayubu akaingia. Kwa hivyo mtu wa Mungu, asante Roho Mtakatifu. Usiku wa leo katika jina la Yesu. Labda kuna mtu alisababisha ukafutwa kazi, umembeba mpaka leo. Kuna mtu alisababisha usilipiwe school fees. Kuna mtu alisababisha ukatiziwa masomo. Kuna mtu alisababisha ukatokwa na mimba. Kuna daktari alisababisha ukazaa mtoto akafa. Sometime daktari, shetani anaweza pitia katikati asababisha uzae mtoto afe. Ama nasi anakuwa na delay. Daktari, ninaombeaga wengine, unakuta mimi naomba kwa jina la Yesu utazaa. Unasikia hey! Hey, kidogo unasikia daktari, daktari, mtoto anatoka. Na tunaomba, ghafla unasikia mtoto analia he he hapo. Na tulikuwa tunaomba kwa simu. Sasa unaona daktari amekimbia, na kama angekimbia angedaka mtoto. Kuna mwingine nilimwombea kwa simu, daktari aliokota mtoto kwa floor. Pa chini, na cha ajabu kama mtoto hakuumia. Kwa hivyo naomba ujiite kama mkutano. Labda kuna mtu alisababishwa ukapunguziwa mshahara. Kuna mtu alisababishwa ukapigwa transfer. Kuna mtu alisababisha kwa njia moja ama nyingine upitie hicho napitia. Samehe. Wengine labda mama alipozaa wewe baba alimkataa. Wengine labda mama alipokuzaa mama alikukataa. Si baba, ulikataliwa na mama yako. Kama juzi nilikutana na mtu alikataliwa na mama yake. Mama alikataliwa na mama na pia akakataliwa na baba, wazazi wote wawili. Sasa Mungu alipomuinua, alipombariki, wakaanza kutokelezea. Sasa baba siku hizi anasemaga huyu ni mwanangu wa kiume. This is my son. Mama pia anasema hivyo, huyu ni mwanangu. Lakini siku zile alionekanaga hana maana. Sasa amebarikiwa leo. Kwa hiyo watu kama hao, ukiwa kwenye mazingira kama hayo, samehe wazazi. Sometime shetani anaweza fanya iwe hivyo ili apande mbegu wewe ikuje happen kwako na watoto wako. Naomba tu samehe. Samehe mama yako, samehe baba. Hata kama hakukusomesha, bado ni mzazi. Bado ni mzazi. Bible inasema kwamba heshimu baba na mama upate kuishi siku nyingi. Yaani kwenye kuheshimu wazazi kunaongeza wingi wa siku. Sasa wingi wa siku iko hivi. Unaweza kuwa na wingi wa siku haraka. Unaweza kuwa na wingi wa family. Ikawa labda siku zako ni familia, ukoo wako unakuwa mkubwa. Ukoo unakuwa mkubwa. Hebu angalia mtoto wa Nuhu mwenye aliangalia baba yake. Mwenye aliangalia baba yake uchi. Nini kilitendeka? Alipoona uchi wa baba yake na baba yake akamlani. Umaifahamu ya kwamba nchi ya Kanani iliyopewa wana wa Yakobo ni kizazi cha mtoto wa Nuhu aliona uchi wa baba yake. Ukisoma Biblia, ni kizazi cha mtoto aliyeona uchi wa baba yake na akaudharau. Sasa unaona ya kwamba urithi wake wanapewa watu wengine. Bwana asifiwe. Inua mkono juu. Sema, Bwana Yesu, mfalme wa majeshi, niumbie moyo wa msamaha katika jina la Yesu. Leo ninasamehe wale na wakumbuka na wale nimewasahau. Ninasamehe Bwana. Nifundishe aina za msamaha, maana msamaha haufanani, lakini Mungu nifundishe aina za msamaha zote, na unifanye nikisamehe nisikumbuke, katika jina la Yesu. Karibu sana watumishi wa Mungu waimbaji, tumwabudu Bwana kwa ufupi tu, alafu wakati wanapokuja nataka nione wale wako kwa ibada, media team, tuone wale wako kwa ibada wakati praise and worship anakuja madhabahuni. Nataka tumwabudu Bwana.
Alafu tumwambie tu Bwana wa majeshi, tunajisamehe leo, tunajisamehe Mungu wa mbinguni, tunasamehe, tunaomba tusamehewe na watu ambao wametubeba, watusamehe katika jina la Yesu.